Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa nini Mwanza kuna maeneo mengine watapata maji baada ya wiki 2 na kuna wengine wanapata maji kila siku, kuna wengine wanapata maji baada ya siku 3? Kwa nini tusitengeneze utaratibu ili kila mtu akajua kwamba leo siku fulani maji yanapatikana, ili wakati tunasubiri kuchimba ingie, basi watu waishi na madudu, lakini wapate maji. Lakini mimi napopata maelezo ya kwamba watu wanapata maji baada ya wiki 2, that's wrong, haiko sawa. Kwa sababu nataka tuangalie hizo hesabu zake. Tunasema hivi, nyinyi mmetuambia mahitaji ya Mwanza ili kila mtu astarehe ni lita 100, milioni 160. Fine. Nikasema yanapatikana 90 million liters. Na hii figa mmempa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mimi nikaikataa, lakini sikuikataa pale mbele ya bosi. Tukaitana ndani, tukaikataa humu ndani. Na nilichoikataa nikasema pale penye mahitaji ya lita milioni 160, ukipeleka lita 190 watu wanajua.
Wenzetu wa Afrika Kusini hawaruhusu kitu kije nchi nyingine isipokuwa mpaka CBS wafanye ukaguzi wao. Hii ni mamlaka ya viwango ya Afrika Kusini. Kwa hiyo wenyewe walidelay kwa wiki 2, lakini tunachoshukuru ni kwamba wiki hii mitambo ishaingia nani, hizi kopa bar zishaingia Dar es Salaam, na kampuni ya radi ambayo inahusika kusuka itatumia wiki 2 kukamilisha hii kazi. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba kufikia katikati ya mwezi wa 11 zile kopa bar zitakuja,
Zitakuja au zitakuwa zimeshakuja
zitakuwa zishafanyiwa kazi na zitawasili Mwanza kwa ajili ya kufunga katikati,
na maji yatakuwa yameanza kutoka tofauti.
na maji yataongezeka kwa sababu, mheshimiwa, kitu ambacho kilifanyika ni kwamba kwa eneo la Mabatini tuna jumla ya pampu 5. Pampu 2 zina pampu maji kwenda kwenye tenki letu la Igoma. Pampu 3 ndio zina pampu kupeleka tenki la Nyashana. Sasa katika hizi 3 zinazopampu kupeleka tenki la Nyashana zinapeleka 2 kwa wakati mmoja, na ile ya 3 inabaki kama standby. Kwa hiyo kitu kilichofanyika sasa hivi ni kwamba mtambo ambao unakosekana pale Mabatini ni mmoja, kwa maana tukishafunga mota sasa tunaweza kuendesha mitambo miwili kupeleka tenki la Nyashana kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa upande wa Igoma hatuna tatizo kwa sababu mitambo yake yote iko vizuri. Tuliagiza mota 2 tukiwa na maana kwamba ikija tukifunga moja, moja itabaki kama standby.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.